Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema vikosi vya usalama vimewaua wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab walioshambulia jengo linalohifadhi hoteli ya kifahari na maduka na kusababisha vifo vya watu 14.
I can now confirm that as of about 1 hour ago, the security operation at Dusit Complex is over and all the terrorists eliminated.
Katika hotuba iliyotangazwa kwa njia ya televisheni, Kenyatta amesema zaidi ya watu 700 waliondolewa wakati wa operesheni ya usalama na kuwataka Wakenya warudi kazini, akisema taifa hilo sasa liko salama. Awali, waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i alisema majengo yote yaliyoathiriwa na shambulizi hilo yalikuwa salama.
I would like once again to reiterate that the situation is under control and the country is safe.
Kundi lenye msimamo mkali la Al-Shabaab lenye maskani yake nchini Somalia limedai kuhusika na mashambulizi hayo. Al-Shabaab pia ilifanya shambulizi mwaka 2013 kwenye jengo la karibu la Westgate mjini Nairobi ambalo lilisababisha vifo vya watu 67. Baadhi ya manusura wa shambulizi hilo walikuwa na haya ya kusema.
I was actually doing a presentation when the explosion went off. I think I don't have words. I just say thank God that we are okay.
It sounded like the way a tire would burst, but like 10 of them, 10 tires bursting at the same time. So it was so loud. Yeah, and then there was a lot of confusion. Of course, people were trying to run towards the gate. But then I saw everyone who was running towards the gate was coming back from the gate.
Marekani na Uingereza zimethibitisha kuwa raia wake ni miongoni mwa wahanga wa shambulizi hilo. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Kenya, Joseph Boinnet, alisema shambulizi hilo la kupangwa lilianza kwa mlipuko uliolenga magari matatu nje ya benki na shambulizi la kujitoa muhanga kwenye ukumbi wa hoteli ambalo liliwajeruhi vibaya wageni kadhaa.